Afande Kamishna Jenerali Afande Mzee Ramadhani Nyamka alitutaka sisi wakuu wa vituo kuhakikisha kwamba tunabuni na kupanga mikakati mbalimbali ya kuhakikisha tunaandaa miradi ambayo itakidhi malengo na maelekezo yaliyotolewa na viongozi wetu. Kufuatia maelekezo hayo, sisi wakuu wa vituo kila mmoja kwa sehemu yake, gereza wilaya ya Ruangwa tuliamua kuanzisha miradi ifuatayo ili kuhakikisha kwamba tunatimiza maelekezo na maagizo ya viongozi wetu. Miradi tuliyoianzisha ilikuwa ni mradi wa kiwanda cha kufyatua tofali za bloko, mradi wa bustani, mradi wa ufugaji wa kuku, mradi wa ufugaji wa ng'ombe, mradi wa ujenzi wa zahanati ya nje, lakini pia na miradi ya shughuli mbalimbali za kilimo. Nitaanza na mradi wa kiwanda cha tofali. Mradi wa kiwanda cha tofali ndio umekuwa mradi mama katika kituo hiki. Mradi huu umetuingizia fedha nyingi mno katika uendeshaji wa shughuli zetu za kila siku za kituo chetu. Pesa ambazo tumekuwa tukizipata kutokana na mradi huu ambao tunafyatua tofali za inchi 5 na inchi 6, tumekuwa tukizitumia fedha hizo kwa ajili ya ununuzi wa madawa ya wafungwa, vifaa tiba, ununuzi wa sare za wafungwa, lakini pia pesa hizo zimetumika kwenye maeneo mengine kama ulipaji wa bili za maji, ulipaji wa umeme, kuwasafirisha wafungwa wanapomaliza vifungo vyao, lakini pia tunapowafuata wafungwa kutoka katika maeneo mengine. Mradi huu pia umekuwa msaada mkubwa sana kwa kuwa ndio mradi mama ambao umehusika pia katika kuanzisha miradi mingine kama nilivyoitaja hapo awali. Mradi wetu wa pili ni mradi wa bustani. Mradi huu wa bustani kama ulivyouona, tumezoea kuona kwamba ndizi kwa sehemu kubwa katika nchi yetu zimekuwa zikizalishwa katika mikoa ya nyanda za juu kusini, hususani mkoa wa Mbeya. Lakini sisi tuliamua kuanzisha, pamoja na shughuli nyingine za mboga mboga, tuliamua kuanzisha zao la ulimaji wa ndizi kwenye bustani yetu. Na kama ambavyo umeona, tuna ndizi nzuri na za kutosha ambazo tumelima katika bustani yetu ya gereza wilaya ya Ruangwa. Katika bustani ile si tu kwamba tumelima zao la ndizi, lakini pia tuna mazao mbalimbali ya mboga mboga kama matembele, kuna mchicha, kuna spinachi, lakini pia kuna matunda. Tumelima matunda mapapai, matikiti maji, mipela na miparachichi. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba wafungwa ambao tumepewa jukumu la kuwalinda na kuwatunza wanapata mboga mboga wakati wote wanapotumikia vifungo vyao, na hivyo kuimarisha afya na kuboresha afya zao. Lakini pia bustani hii imekuwa na msaada mkubwa pia kwa sisi maafisa na askari pamoja na familia zetu. Nasi tumeendelea kupata mboga mboga na mazao mbalimbali ambayo yanazalishwa kwenye bustani yetu. Na tatu, kutokana na bustani hii pia jamii inayotuzunguka imekuwa ikipata huduma za mboga mboga za majani. Mara nyingi kwa kawaida genge linapokwenda bustanini, watu kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya hii wamekuwa wakifika pale gengeni na kupata mahitaji ya mboga. Na kwa misingi hiyo tumeweza pia kuimarisha na kuboresha afya zao. Lakini la nne ni kwamba kupitia mradi wetu wa bustani tumepata fedha kutokana na mauzo ya mboga hizo. Fedha hizi zimetusaidia pia katika maeneo na matumizi madogo madogo kama ununuzi wa balbu, urekebishaji wa miundombinu ya umeme, lakini pia pesa ambazo tunatumia kwa ajili ya maji ambayo yanamwagia kwenye bustani ile yanatokana na fedha zinazotokana na mauzo ya mboga mboga kwenye bustani yetu. Mradi wetu wa tatu ni mradi wa ufugaji wa kuku. Itakumbukwa kwamba Kamishna Jenerali, Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Afande Mzee Ramadhani Nyamka, mara tu baada ya kuteuliwa na Rais na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, alitutaka sisi viongozi wa vituo kuhakikisha kwamba kila kituo katika nchi hii cha magereza kinafuga kuku wasiopungua 500. Baada ya kupokea maelekezo hayo, mimi kama mkuu wa gereza niliwaita maafisa wenzangu, tukakaa na kuamua kuanzisha mradi wa kuku. Nilimteua ASP Mary Melchior Mrema kama msimamizi mkuu wa mradi wa ufugaji wa kuku. Na kwa kuanzia tulianza na ufugaji wa kuku aina ya Saso. Tulinunua vifaranga kutoka Silverlands, na baada ya kununua kuku hao tuliwafuga kwa kuwashirikisha wataalamu ambao walitupa ujuzi na maarifa ya kujua jinsi ya kufuga na kuendesha mradi huo. Na kwa kweli ujuzi na maarifa tuliopata kutoka kwa wataalamu wetu ulitusaidia, na baada ya miezi mitatu tuliweza kuuza wale kuku. Awamu ya pili pia tuliagiza kuku vifaranga aina ya broiler. Na hawa pia vifaranga tuliwatoa kampuni ya Silverlands. Na kwa bahati nzuri kuku aina ya broiler wenyewe huuzwa baada ya siku 40. Kwa hiyo tulifanya hivyo na tumeendelea kuona manufaa makubwa sana kupitia mradi huu wa ufugaji wa kuku. Awamu ya tatu ambayo imeisha hivi karibuni, pia tuliagiza kuku aina ya Sasso. Na kuku hawa pia tumewafuga kwa kuzingatia maelekezo ambayo tumekuwa tukipewa na wataalamu, lakini sasa tumekuwa wazuri zaidi kwa sababu tumekuwa na uzoefu baada ya kuleta awamu zile mbili. Baada ya kuona tumefanikiwa katika mradi huu katika awamu zote tatu, awamu hii ya nne tumeamua kununua vifaranga aina ya Sasso 1000. Kama ambavyo umeona tulipokuwa tukitembea miradi mbalimbali ya kituo hiki, sasa tuna kuku aina ya Sasso 1000. Na kutokana na uzoefu tuliopata katika awamu hizo tatu, tunaamini fika kabisa kwamba huu mradi na ufugaji huu wa kuku au 1000 utakwenda vizuri zaidi kuliko hata awamu zile nyingine tatu zilizotangulia. Mradi huu pia umekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu, na hasa ukizingatia kwamba sasa mradi ule wa ufyatuaji wa tofali kidogo umekuwa kusuasua kutokana na kwamba wenyeji wengi sasa wameanzisha miradi ya ufyatuaji wa tofali wakati dimandi iko chini. Kwa hiyo mradi huu sasa unakwenda kuchukua nafasi ya mradi ule wa kiwanda cha tofali. Kwa mfano, awamu ya tatu ya kuku aina ya Sasso ambao tumewauza hivi karibuni, tumepata zaidi ya milioni 7 kutokana na mauzo ya kuku hao. Kila kuku mmoja tulikuwa tunamuuza kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo utaona kwamba ni mradi ambao una tija na una faida kubwa, na bahati nzuri sana ni mradi ambao tunaanza kuwauza kuku baada ya miezi mitatu tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tukiusimamia vizuri mradi huu tunaweza tukajikuta kwamba tunakuwa na miradi ya kuku ambayo tunauza kila baada ya miezi mitatu mitatu kwa mwaka mzima. Matarajio yetu na matamanio yetu ni kuona kwamba mradi huu unaboreshwa, unakuwa imara, lakini pia tunatamani kuona kwamba ifikapo mwishoni mwa mwaka huu tuwe na kuku wasiopungua 2000 mpaka 3000. Na hilo tunaamini tutaliweza, na tuko mbioni sasa kuandaa miundombinu kwa maana ya kuongeza mabanda kwa ajili sasa ya kuanza kupokea na kuboresha, kuimarisha mradi huu wa ufugaji wa kuku. Mradi wetu wa tatu ni ujenzi wa zahanati ya nje. Kituo hiki kwa bahati mbaya kimekuwa kina zahanati ya nje, lakini tunamshukuru Mungu kupitia uongozi huu tumeweza kujenga jengo la zahanati ya nje kuanzia msingi mpaka kupaua kwa kutumia fedha zinazotokana na miradi yetu. Tumejenga kuanzia msingi, tumejenga boma na tumeweza kupaua. Kama ambavyo umeona sasa tuko kwenye hatua ambayo ya umaliziaji, na kwa bahati nzuri tumekwisha peleka makadirio ya umaliziaji wa zahanati ile kwa Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Afande Mzee Ramadhani Nyamka, na ametuahidi kwamba atatuletea fedha ili tuweze kuikamilisha zahanati ile. Na jengo la zahanati lile kama ulivyoliona jana lina vyumba vinne vya madaktari, lakini pia lina sehemu ya maabara, lina sehemu ya kuchomea sindano, lina sehemu pia ya kugawa dawa na store ya dawa. Kwa hiyo tunaamini jengo lile litakapokamilika pia litakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kituo chetu. Wafungwa na mahabusu watapata matibabu kutoka kwenye zahanati yetu, maafisa askari na wananchi wanaotuzunguka pia watapata, lakini pia kituo kitapata fedha kutokana na huduma ya bima afya ambayo itakuwa inatolewa katika zahanati ile. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutakaposaidiwa basi tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kuboresha na kuimarisha kituo chetu. Lakini eneo lingine ni eneo la kilimo. Msimu wa mwaka jana, mwaka juzi tulipata changamoto kubwa ya kupata eneo la kilimo kwa sababu eneo ambalo linafaa kwa kilimo kutoka hapa gerezani kwetu liko kambi Chikwale. Kambi hii iko umbali wa kilomita 35 kutoka hapa gerezani. Na kwa maana uendeshaji eneo la umbali huo kwa kweli gharama zake ni kubwa, na sisi kama kituo tusingeweza kuzimudu. Kutokana na changamoto hiyo tuliamua kuona uongozi wa wilaya hii, na kwa bahati nzuri tulianza kwa kuona wasaidizi wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ruangwa, na tulipowaona walifikisha ombi letu kwa mheshimiwa mbunge, na kwa bahati nzuri mheshimiwa mbunge alikubali kutupatia eneo ambalo sisi kama kituo cha gereza wilaya ya Ruangwa Tuweze kulitumia kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kabla hatujaanza kulitumia lile eneo, mimi mwenyewe kama mkuu wa gereza niliitwa na nikaonana na kiongozi, tukapeana, tukabadilishana mawazo na hatimaye tukakubali sasa kuanza kulisafisha rasmi. Shamba lile lilikuwa na vichaka na visiki vingi, kwa hiyo tulitumia muda mwingi sana pia kulisafisha. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kupitia shamba lile tulilopewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ruangwa ambaye pia ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, tumeweza kuvuna mahindi gunia zipatazo 339. Mavuno hayo hayajawahi kutokea tangu gereza hili lilipozinduliwa rasmi mwaka 2019. Kwa hiyo imekuwa ni chachu kubwa si tu kwa gereza letu lakini pia kwa jamii ambayo inatuzunguka. Na mazao hayo ambayo tumeyavuna yatatusaidia sisi kama kituo kuwalisha wafungwa na mahabusu kuanzia mwezi Mei mwaka 2024 hadi Mei mwaka 2025. Kwa hiyo utaona ni kwamba ni mavuno ambayo tumeyapata ambayo yanaweza kutosheleza kwa chakula kwa mwaka mzima. Na kwa misingi hiyo hatutohitaji kupewa fedha kwa ajili ya ununuzi wa chakula cha mahindi kwa ajili ya wafungwa na mahabusu wa gereza la wilaya ya Ruangwa. Lakini pia msimu wa mwaka 2023/24 tumelima zao la alizeti. Tumeshaanza kuvuna na kwa bahati nzuri mavuno ni mazuri na sasa tunaendelea kupiga, lakini pia tunaendelea kuvuna alizeti hiyo. Lakini pia msimu wa 2023/24 kwenye upande wa eneo la kilimo tumelima pia viazi vitamu. Viazi hivi tulilima mahususi kwa ajili ya kuwapatia wafungwa na mahabusu. Asubuhi wanapopata kifungua kinywa, basi pia waweze kupata viazi wanapokunywa uji wao. Na tunamshukuru Mungu kwamba viazi vile vimekomaa na sasa ni takriban wiki nzima wamekwisha anza kuvitumia, na tunaamini kwamba kulingana na ukubwa wake wataendelea kuvitumia hadi ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 8. Malengo na makusudi yetu ni kuhakikisha kwamba msimu wa 2024/25 ni kuongeza eneo la kilimo cha mahindi. Mwaka huu tulilima takriban ekari 33, lakini matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba tunalima ekari zisizopungua 50. Lakini pia kulima zao la alizeti kwa ekari zisizopungua 20 na pia kulima viazi vitamu kwa ekari zisizopungua 5. Lakini pia tumepewa maelekezo tuhakikishe kwamba tunalima zao la korosho kwa takriban ekari 50. Zao hili tutalifanya kwenye kambi yetu ya Chikwale kwa msimu wa 2024/25. Mwisho nimalizie kwa shukrani. Kwanza kabisa napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kuyatekeleza hayo yote. Lakini pia shukrani zangu za pili ziende kwa rais wetu wa awamu ya 6, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ametoa pembejeo za ruzuku, na sisi ni miongoni mwa taasisi ambazo zilinufaika na pembejeo hizo za ruzuku. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maono yake. Kwa kweli tunaomba Mungu ambariki sana. Lakini shukrani zangu za tatu zimwendee Kamishna Jenerali wa Magereza, Afande Mzee Ramadhani Nyamka, ambaye amekuwa bega kwa bega na sisi wakuu wa vituo na hasa kutoa vibali vya fedha zinazotokana na miradi mbalimbali tunayoitekeleza kwenye vituo vyetu. Ikumbukwe kwamba miradi hii inapoingiza fedha, maelekezo ambayo tumepewa sisi kama wakuu wa vituo ni kuhakikisha kwamba fedha zote zinazotokana na miradi mbalimbali inayoendeshwa vituoni inatumika kwa kuzingatia taratibu na kanuni za fedha na manunuzi. Kwa hiyo kila tunapohitaji fedha kwa ajili ya matumizi fulani kwenye kituo chetu, ni lazima tuombe kibali kwa Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza. Na tunamshukuru kwamba Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka, pamoja na majukumu mengi alionayo, lakini kwa kweli amekuwa akitupa vibali vya matumizi hayo kwa haraka. Na kwa misingi hiyo ameturahisishia sana kazi zetu katika vituo vyetu. Lakini pia pongezi zangu za tatu, shukrani zangu za tatu ziende kwa Afande RPO wa mkoa wa Lindi, Kamishna msaidizi wa magereza Edith Edward Mbogo, ambaye kwa kweli amekuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi wakuu wa vituo. Kila tunapokuwa na shida amekuwa akifikika kwa urahisi. Lakini pia kama ungepata nafasi ya kuona kitabu cha wageni, utaona kwamba Afande RPO amekuwa akija kwenye kituo hiki karibu kila mwezi kuja kutuona jinsi tunavyoendelea na utekelezaji wa maagizo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na viongozi wetu.
lakini pia kutushauri na kututia moyo. Kwa hiyo tunamshukuru kwa jambo hilo, na kwa kweli tunaomba aendelee kutusaidia, aendelee kutupa umoja, aendelee kutupa ushirikiano ili kazi yetu sisi kama wakuu wa vituo iweze kuwa rahisi. Lakini pia nisiwe mkosefu wa shukrani, nishukuru pia uongozi wa wilaya ya Ruangwa, kwa wilaya yetu Comrade Hassan Nasoro Ngoma, kamati ya usalama, mkurugenzi wa halmashauri Fabian Chonya, lakini pia na viongozi wengine wameendelea kutupa ushirikiano wa kutosha katika shida na raha. Kwa hiyo tunawashukuru sana, nao tunaomba waendelee, kwa sababu sisi ni taasisi ya serikali ambayo iko katika wilaya hii na hatuwezi kusimama peke yetu bila msaada wao. Lakini shukrani zangu za nne kwa kweli ziwaendee maafisa na askari wa gereza wilaya ya Ruangwa. Wamekuwa na msaada mkubwa. Nilipofika kwenye kituo hiki, jukumu langu la kwanza ilikuwa ni kubadilisha fikra na mitazamo yao. Wajitambue, waweze kujua kwamba maendeleo ya kituo hiki, jamii na taifa kwa ujumla yataletwa na sisi wenyewe. Na kwa kweli baada ya kufanya hizo jitihada za makusudi, maafisa na askari sasa wamekuwa wakijitoa, wanafanya kazi bila kuzingatia muda, na kwa sababu sasa matokeo chanya wameanza kuyaona. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mwaka 2024-25 tutafanya mambo makubwa sana. Lakini mwisho kabisa niwashukuru pia wafungwa na mahabusu. Tumeendelea kushirikiana nao katika kipindi chote. Wafungwa wamejitoa wakati wa jua, wamejitoa wakati wa mvua kutekeleza majukumu ya miradi mbalimbali ya kituo hiki. Na ikumbukwe kwamba sisi kama viongozi jukumu letu pia ni kuwarekebisha wafungwa. Na wafungwa wanarekebishwa kupitia kazi mbalimbali ambazo zinatekelezwa katika kituo husika. Na kwa bahati nzuri mimi kama kiongozi, jambo moja kubwa ambalo nimelifanya ni kuhakikisha kwamba ninawapanga maafisa na askari wenye ujuzi na maarifa kwenye maeneo ya miradi ambayo iko kwenye kituo hiki. Kwa hiyo kupitia ujuzi na maarifa na uzoefu wao wamewasaidia sana wafungwa kwenye maeneo husika kurekebisha tabia zao kupitia programu mbalimbali za kazi ambazo tunazifanya kwenye kituo hiki. Na wafungwa wamekuwa mashuhuda, wale ambao wanafanya kwenye miradi ya kuku wameona jinsi ambavyo kuku wanavyopokelewa wakiwa kwenye levu ya vifaranga, makuzi yao, chanjo mbalimbali jinsi zinavyotolewa, na wametuahidi kwamba watakapotoka watatumia ujuzi na maarifa waliopata gerezani kuendeleza na kuimarisha miradi watakaporudi uraiani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili hilo. Mimi wito wangu tu ni kuendelea kuwaomba waendelee kunipa ushirikiano kama kiongozi wao mpaka pale nitakapokoma utumishi wangu katika eneo hili na kwenda sehemu nyingine.
Ila ndo kama unavyoona ndugu mwandishi, bustani iko vizuri, kazi inafanyika kwa kweli. Tunamshukuru sana mkuu wangu wa gereza kwa jitihada zake alizozionyesha na sapoti yake kubwa. Pale kila ninapokwama nikienda kwake waga ananitatulia changamoto, waga ni msikivu sana kwangu, ananisikiliza. Kwa kweli nampa pongezi zake mkuu wangu wa gereza, hajawahi kuniangusha. Ndugu mwandishi, nadhani mwenyewe umeona, umetembea bustani, umejionea mwenyewe. Kwa kweli kazi inaonekana.
Nyuma yako hapo unapoona ni ujenzi wa zahanati ya nje ya Gereza Ruangwa ambayo tumeanza ujenzi wake mwaka jana kwa kutumia kipato ambacho tumekitafuta wenyewe kama Gereza Ruangwa mpaka hapo unapoona tupofikia. So tumeonyesha jitihada katika kufanikisha hili, na lengo kubwa ni katika hali ya kurahisisha huduma za kiafya kwa jamii ambayo tunatuzunguka pamoja na wafungwa na mahabusu ambao tunao gerezani. Kwa sababu tulikuwa tunapata wakati mgumu sana katika swala la matibabu. Kwa sasa hivi kwa issue ndogo ndogo kama hizi ambazo tunaweza kuzimanage kama kituo, tunabidi tuende hospitali ya wilaya ambayo tulikuwa tunaweza kuzifanya wenyewe tukiwa na zahanati kama hii hapa. Kwa ndio maana tukaonyesha jitihada au nia katika kufanikisha jambo hili la ujenzi wa zahanati hii, na tunashukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Nafikiri sio pabaya. Ndio maana tumejaribu kuongea na ofisi kuu, mahakama kuu katika kutusaidia katika ujenzi wa zahanati hii tuweze kumalizia, tuweze kuendesha hizi huduma ambazo tunataka tuziendeshe hapa.